Kwamba je, nani atabeba gharama? Sasa kuna mashauri mengine wanakuja kabisa na maamuzi kwamba gharama zitabebwa na parties na wahusika kwenye shauri.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinazungumzwa kwamba Yanga endapo kama wakishindwa hii kesi itabidi wawalipe TFF, wawalipe Simba, wawalipe bodi ya ligi kwa sababu ya gharama zote ambazo wamezitumia
Sasa hiyo itategemea na discretion. Katika hii hatua awali huwezi ukajua wanachoomba nini kule. Na wanaomba kwa mfano labda wameomba prohibited orders, mazuio,
ya ligi au dabi.
vyovyote vile kwamba ligi isichezwe mpaka maamuzi yawe yamefanyika.
Yanga akishindwa CAS ataenda wapi? Ndo imeisha? Au TFF akishindwa CAS ndo imeisha? Au kuna sehemu anaweza kaenda zaidi? Anaingizwa Simba kwenye hili swala. Ni kitu gani ambacho kinamfanya Simba aingizwe kwenye swala kama mshtakiwa? Na nitegemea pengine angekuwa ni sehemu ya ushahidi tu, kama pengine Simba tulikuwa tunacheza na Simba ilikuwa hivi na hivi, lakini Simba anashtakiwa kama anavyoshtakiwa bodi ya ligi na TFF.
Yeah.
Ni nini ambacho kinasababisha Simba kashtakiwa nao ndani ya bodi ya ligi? Yanga walikuwa wako serious sana, wana sheria na wataalamu wa sheria watano wanapeleka jambo CAS.
Simba na shtaki.
Ili Yanga mfano kama atangukia pua itakuwa na tafsiri gani?
Swala ni kwamba je, tuna kesi ya msingi?
Hapo ni swala kuwauliza sasa, Yanga mna kesi ya msingi
Sasa kama kuna kesi ya msingi na wenyewe wameona kwamba kuna kesi ya msingi, ndio maana wamepeleka wapi swala lao. It doesn't matter. Hata unaweza ukawa na mwanasheria mmoja. Swala la msingi, yes, swala la msingi, substance ya kesi ni ipi?
na ukawashinda watano?
Umeona, je, kuna substance? Hilo ndo la msingi zaidi,
Nahisi Yanga walijiridhisha kabisa kwamba hii kesi wanaenda kushinda, au wameamua kutupa tu jiwe gizani, itakalompata ndio huyo huyo, au likiwarudia wenyewe ndio itakavyokuwa hivyo hivyo.
kwa sababu ni taratibu na ndio katiba ya TFF inavyotaka, ambayo hao CAS vile vile wanajua kabisa kwamba umeexhaust mule ndani, ndio shauri linakwenda kwao. Sasa mimi nafikiri cha msingi tusubirie hiyo verdict, lakini
Ya, tumezungumza kuhusiana na mambo kadha, lakini kuna swala hili ambalo limekuwa tata sana, hasa kuhusiana na Yanga kupeleka kesi CAS. Unahisi pengine watakuwa wamefanya utafiti wa kina? Yanga tunajua tarehe 8 ndio mchezo ulikuwa unachezwa. Tarehe 17 wanaamua kupeleka barua CAS. Waliwahi kupeleka hiyo barua au ulikuwa ni wakati sahihi? Kwa sababu unajua ni wiki moja maamuzi hapo kupitia mchakato wa CAS na nini, kuona kama inaweza kafaa kupeleka hiyo barua. Unahisi Yanga walijiridhisha kabisa kwamba hii kesi wanaenda kushinda, au wameamua kutupa tu jiwe gizani, itakalompata ndio huyo huyo, au likiwarudia wenyewe ndio itakavyokuwa hivyo hivyo?
mi kwa kweli kama wakili siwezi sana kuliingilia hilo kwa sababu kubashiri nani anashinda au anashindwa, kwenye profession yangu siwezi nikalitolea majibu, lakini naweza nikafahamu kutokana na grounds zile kwamba kwa ground hizi tuna kesi ya msingi ya kusikilizwa.
Yaani unaweza ukaona kwamba kutoka hapa pale kuna kikwazo, pale unapita.
Na nafikiri kwenye mahojiano yangu ya huko ya awali, pamoja na kupata critics kama kawaida, unavyojua mambo yana touch mashabiki, lakini nilisema, na nafikiri nimehojiwa sio na Clouds na nani, nilishawaeleza kwamba look here, unapokwenda CAS ni kwamba lazima uwe umeshajilizisha kutokana na ushahidi ulionao, vielelezo ulivyonayo, lakini vile vile we unataka kupata nini? Manake ni bora utumie zile loopholes ambazo ziko ndani, kwa maana ya utumie fursa ambazo ziko ndani kabla ya kwenda CAS. Na nilisema vile vile kwamba
Sasa fursa zenyewe si ndio hizo ambazo umesema hazina haki, yaani hazina uhakika kwamba unaweza ukapata haki kutokana na ziko chini ya watu na washtaki.
sababu ni taratibu na ndio katiba ya TFF inavyotaka.
Ambayo hao CAS vile vile wanajua kabisa kwamba umeexhaust mule ndani, ndio shauri linakwenda kwao. Sasa mimi nafikiri cha msingi tusubirie hiyo verdict, lakini uliongelea kwamba nani atashinda, huo ni ubashiri and we are not here for betting, umeona. Kwa hiyo hilo la kwanza, lakini la pili, kwa uzoefu wangu ni kwamba naweza nikajua kabisa kwamba hiyo ni kesi ya msingi au hiyo kesi sio ya msingi. Wazungu wana msemo mmoja kwamba a case which is dead on arrival, yani kesi ambayo inakufa kabla ya kufika. Kwa hiyo sitaki kuingilia sana kulielezea hilo kwamba kesi inakufaje kabla haijafika, lakini kama nilivyoeleza huko awali, kanuni ziko very clear. Yanga na ground zao ambazo walipeleka bodi ya ligi, nafikiri waliziona kwamba labda hawajatendewa haki, kwa hiyo wameseek alternative au forum nyingine ambayo ndio Court of Arbitration for Sports. Lakini sasa verdict tusubirie.
Kuna wanasheria watano wa Yanga nilikuwa natafuta hapa ambao ndio wamehusika kutengeneza shauri ya kuelekea CAS. Hapa kuna Alex Mgongolwa, kuna Simon Patrick, kuna Juma Nasoro, kuna Lespitus Didase na Kalage Rashidi. Hao wote ndio ambao wamehusika. Na maana Yanga walikuwa wako serious sana, wana sheria na wataalamu wa sheria watano wanapeleka jambo CAS. Ili Yanga mfano kama ataangukia pua itakuwa na tafsiri gani?
Kama nilivyosema mara nyingi kwenye field ya sheria kwa maana ya uwakili, sisi sio wapiga ramli. Sisi tu ni wanasheria wataalamu ambao tunakwenda kuangalia sheria, lakini vile vile kutetea kile kitu ambacho kina tafsiri ya kisheria. Sasa kuwa na wanasheria watano, sita, it doesn't matter. Hata unaweza kuwa na mwanasheria mmoja. Swala la msingi, yes, swala la msingi substance ya kesi ni ipi?
Na ukawashinda watano.
Umeona, je, kuna substance? Hilo ndo la msingi zaidi. Kwa numbers ya lawyers, that's not an issue. Au numbers ya uwakilishi, kwa maana uwakilishi huo sio issue. Swala ni kwamba je, tuna kesi ya msingi?
Hapo ni swala kuwauliza sasa Yanga, mna kesi ya msingi?
Sasa kama kuna kesi ya msingi na wenyewe wameona kwamba kuna kesi ya msingi, ndio maana wamepeleka wapi swala lao CAS. Sasa ndio tusubirie kwa maana ya TFF na wale wadaiwa ambao wametajwa kwenye kesi na wenyewe watapeleka wawakilishi wao, lakini vile vile watapeleka vielelezo vyao.
Okay.
Yeah, kwa hiyo swala la uwakilishi sio tatizo wala sio hoja kubwa.
Anaingizwa Simba kwenye hili swala. Ni kitu gani ambacho kinamfanya Simba aingizwe kwenye swala kama mshtakiwa? Na tulitegemea pengine angekuwa ni sehemu ya ushahidi tu, kama pengine Simba tulikuwa tunacheza na Simba ilikuwa hivi na hivi, lakini Simba anashtakiwa kama anavyoshtakiwa bodi ya ligi na TFF.
Yeah.
Ni nini ambacho kinasababisha Simba kashtakiwa nao ndani ya bodi ya ligi?
Nafikiri Simba anashtakiwa kwa sababu naye ni mhusika mkuu, kwa sababu sosi ya mgogoro au tatizo hili ilianzia kwa Simba.
Kwani hakukuwa na haja ya kumention tu alafu akashtakiwa bodi ya ligi na TFF?
Sasa nafikiri chimbuko la tatizo lenyewe ni Simba kuzuiliwa kucheza kwenye kucheza kutumia uwanja. Sasa na nafikiri Simba sasa ndio watakuja sasa na maelezo yao kwamba ilikuwaje wakazuiwa, lakini vile vile tuliona kwamba waliandika barua kwamba wapeleki timu. Sasa nafikiri Yanga anachotafuta hapo ni kupata sasa ushahidi wa kutosha kwamba je, sababu ni makomando Au kulikuwa na sababu zingine?
Kwa maana Yanga, kumbe Yanga inawezekana wamelazimisha Simba wepo ili Simba awe sosi ya kuonekana kama waliwalazimisha bodi ya ligi ili wasiingize timu uwanjani.
Mimi nafikiri hiyo ndio sababu ya msingi, lakini vile vile ku build case, kwa sababu huwezi ukabuild case yako ikawa na nguvu kama utamwacha Simba pembeni, kwa sababu chimbuko au sosi ya mgogoro au tatizo lenyewe ni Simba kulalamika na kutupeleka timu, na baadaye sasa bodi ya ligi kuja na maamuzi kwamba ya kuahirisha mechi.
Kwa hiyo hapo tunaweza ukasema kwamba hata CAS inawezekana taarifa ya kwanza kuipitia na kuiona kama ni taarifa yenye mashiko itakuwa ni ya Simba, maanake ndo taarifa ambayo inaanzisha mgogoro wa kuandika barua kwamba hatutashiriki. Ina maana Simba weke vielelezo vyao, kwa nini hawakushiriki, kulikuwa na nini na nini, na kwa nini waliandika hii barua. Inawezekana wakaanzia hapo pengine CAS.
Mimi nafikiri mnapokuwa wadaiwa watatu, maanake kila mdaiwa kwenye maelezo au kwenye kesi ya msingi ambayo Yanga wameandika au ambayo Yanga wameiwasilisha ni kwamba watakuwa lazima wamemention kwamba labda ground namba 1 hii inahusu TFF pekee, ground namba 2 hii inahusu bodi ya ligi, ground namba 3 hii inahusu Simba, alafu labda ground ya namba 4 inahusu Simba, Yanga na bodi ya ligi.
Okay.
Sasa ndio maana nasema kwa sasa hivi ni ngumu kulielezea kwa kinagaubaga kwa sababu hatujajua yale mazingira, I mean hizo grounds ambazo Yanga wameziwasilisha.
Ambazo
Kwa hiyo ni swala la muda, wacha tuone na wenyewe watatuma au wawakilishi wao. Tukishajua kwamba statement itakapotoka kwamba kesi imepangiwa arbitrators hawa, umeshaelewa kama ni huyo huyo mmoja amekubalika sawa, na imepangwa lini. Mimi nafikiri is a wake up call kwa nyie mlioko kwenye uandishi wa habari wa michezo kufuatilia kinagaubaga kwa kina, ili sasa mwanze kujifunza. Nafikiri ile ya Morrison kidogo ilikuwa na hakukuwa na mwamko sana wa ufuatiliaji, lakini sasa hivi nafikiri CAS, kila mtu ukimuuliza CAS yeye anajua tu tutapeleka kesi CAS.
Ndio.
Kwa hiyo CAS limekuwa neno pendwa, limekuwa napendwa.
Neno jepesi na pendwa.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi sasa, ni wito kwa jamii kufuatilia kesi hii na kama nilivyoeleza, whether wakichagua by virtual au kwenda moja kwa moja Lausanne Uswisi. Lakini linki huwa zinatolewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika kwa uwazi kabisa. Ndio maana nakwambia kwamba kwa experience yangu mimi, Court of Arbitration for Sports kwa miaka yote ambayo imekuwepo, imekuwa ikisimamia maadili, lakini vile vile imekuwa na high standard ya sio tu kwa watendaji wake, lakini hata kwenye yale maamuzi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba watu wakifuatilia hizi watapata elimu ya kutosha,
Ndio.
na watajifunza jinsi gani mchakato mzima wa usuluhishi unavyokwenda, kwa sababu unapoongea weledi unaongelea wasuluhishi wa weledi katika michezo na sio tu sports, ni michezo yote duniani.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo watu watajifunza mambo mengi. Labda swala la mwisho nafikiri imekuwa likiulizwa ulizwa kwenye barua,
Ndio.
kuna TAS na CAS.
Yeah.
Sasa kama nilivyoeleza, CAS inatumia lugha tatu ambacho ni Kifaransa, Kispaniola na Kiingereza.
Ndio. Na Kiingereza.
Sasa TAS CAS maana yake ni Kifaransa na Kispaniola kinasimama na neno TAS.
Espanyol. Okay.
Kwa mfano kwa Kifaransa Ni Tribunal Arbitral du Sport.
Okay.
Kwa Kihispaniola ni Tribunal Arbitro del Deporte.
Okay.
Deporte manake ni sheria au Deportivo. Kama mnakumbuka kuna timu inaitwa Deportivo.
La Coruña.
Ya Deportivo ni sheria.
Okay.
Alafu hiyo nyingine ni Court of Arbitration for Sports. Kwa hiyo ndio maana unakuta limeandikwa TASI, hata ukienda Lausanne pale TASI CAS.
Tasi kasi.
Kwa hiyo maana yake TASI ina represent Kihispaniola, yes, Kihispaniola
Ah, okay. Lakini ni kitu kimoja na Kifaransa.
na Kifaransa. Alafu CAS inasimama sasa kwa Kiingereza.
Kuna hii hapa kuna kasi na ikas.
Sasa iko sasa kama ilivyokuwa bodi ya ligi, alafu kuna TFF.
Kasi na ikas.
Kwa hiyo kwenye CAS kuna ICAS, alafu kuna bodi. Manake kwenye majukumu ya kuisimamia Court of Arbitration for Sports inafanyika na ICAS, na members wake huwa ni wanne, wanateuliwa nafikiri katika kipindi cha miaka mitatu mitatu.
Ikas. Okay. Okay.
Wenyewe huteuliwa na International Olympic Committee. Ukumbuke kwamba International Olympic Committee ndio inabeba exact na ndio inabeba michezo yote hii.
Ndio huko kasi imetokea.
Kwa hiyo kuna president, kuna vice president, alafu kuna hao watendaji wengine wajumbe.
Kama wajumbe.
Kwa hiyo hawa ndio wanaosimamia shughuli za kila siku za arbitrators, lakini na mahakama yenyewe, lakini vile vile pia huhusika kwenye mchakato wa kunominate au kuappoint arbitrators.
Okay. Okay. Kwa kama ni kitu ambacho kiko juu, nifikiri hapa pengine ukishindwa kasi utaelekea ikas.
Ehe. Hapana, ICAS inadili tuna mambo ya administrative, lakini na policy, lakini vile vile sera, uongozi na mambo ya nidhamu. Kwa mfano arbitrator amelalamikiwa kwenye swala la integrity. Sasa utapeleka malalamiko yako kule ICAS.
Wataangalia, wataona kweli anastahili.
Angalia kwamba huyu watamuondoa. Kwa hiyo ICAS iko juu ya CAS na ndio inayoangalia sasa mambo ya uongozi, management na vitu vingine.
Yanga akishindwa kasi ataenda wapi? Ndo imeisha au TFF akishindwa kasi ndo imeisha au kuna sehemu anaweza kaenda zaidi?
Sasa kwa sasa hivi kuna twist, lakini sasa ni kwa mahakama za Ulaya, kwa maana European Court of Justice kama umeisikia.
Ndio.
Tumekuwa na mashauri mengi na moja ya shauri ambalo limetwist tunaita kuna kitu tunaita Lex Sportiva. Lex Sportiva maana yake ni kwamba mashauri yanayohusiana na michezo yaende kwenye line ya utaratibu uliowekwa kwenye uamuzi au usuluhishi wa michezo.
Okay.
Sasa kwa miaka ya hivi karibuni tumeona kwa mfano kuna kesi ya Lassana Diarra kama unaifuatilia vizuri, lakini huko nyuma pia tulikuwa na kesi za the nature kama ya Lassana Diarra, lakini vile vile tuna mashauri ambayo yali, kwa mfano swala la agent limepelekwa kwenye mahakama za Ulaya ambazo nyingi zimetoa hizo tunaita prohibitory order au kusimamisha.
Okay.
Na swala la Lassana Diarra pia lilisimamisha kwa sababu lilikwenda kwenye mahakama ya Ubelgiji, lakini baadaye likaenda kwenye European Court of Justice. Sasa ukumbuke unapoongelea European Court of Justice manake ni kwamba Uswisi ambayo ndio center ya Sports Federation, International Sports Federation nyingi, lakini vile vile ni center ya Court of Arbitration for Sports, kwa hiyo ina fall under European Union.
Ndio. Ya kasi. Okay.
Sasa siku hizi ndio kumekuwa na hiyo twist. Sasa vile vile una option ya kwenda kwenye Swiss kwa kutumia Swiss law, sasa kutumia mahakama za Uswisi.
Okay.
Lakini sasa kwa Afrika Sisi hatu subscribe, lakini kwenye appeals na nini, ukiona kwamba umenani, unaweza ukaenda kwenye channel hiyo ya mahakama za Uswisi.
Sawa. Kwa kumalizia kabisa, Yanga endapo akishinda itabidi achukue hela Simba, TFF na bodi ya ligi. Yanga akishindwa itabidi walipe Simba, alipe Simba, TFF na bodi ya ligi. Hiyo imekaje?
Sasa hilo nalo linaleta nani, unajua swala la gharama, ukumbuke kabisa mnapopeleka mashauri kuna malipo ambayo analipa mlalamikaji, kwa maana zile fees za awali, alafu mtalipa gharama za shauri zima, parties wote.
Okay.
Alafu sasa inapotoka verdict, kwa mfano sasa wataangalia kwamba huyu hao walioshindwa, kwa mfano kama ni walalamikaji wameshindwa, maana yake itabidi kulipwa zile gharama ambazo wameingia.
Manake Simba atalipa gharama zile zile au watachangiana?
Obvious, mnapokwenda kwenye kwa msuluhishi wote mnakuwa mnaingia kwa gharama, mnalipa gharama wote. Sasa inapotoka verdict hiyo sasa ni discretion ya arbitrators wale, baada ya kuangalia kwamba je, nani atabeba gharama. Sasa kuna mashauri mengine wanakuja kabisa na maamuzi kwamba gharama zitabebwa na parties na wahusika kwenye shauri.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinazungumzwa kwamba Yanga endapo kama wakishindwa hii kesi itabidi wawalipe TFF, wawalipe Simba, wawalipe bodi ya ligi kwa sababu ya gharama zote ambazo wamezitumia.
Sasa hiyo itategemea na discretion. Tunasema wenye maamuzi ya kutoa kwamba nani abebe gharama ni wale arbitrators.
Okay. Lakini gharama zitakuwepo.
Na obvious, lakini kwa mashauri mengine kutokana na nature ya shauri, kuna mashauri mengine kwamba wanaamua wanasema gharama zitabebwa na wahusika wenyewe kwenye shauri. Kwa hiyo sio lazima kwamba gharama zote zibebwe na wahusika.
Kuna kipengele cha mwisho kabisa nitaka nikisahau ambacho moja kwa moja kinahusu kwamba Yanga kuna baadhi ya vitu wamevificha. Yaani kuna maombi rasmi ambao wameomba kwa upande wa CAS. Sijui kama umeipitia hiyo sehemu au tuitafutie muda mwingine kwa ajili ya kuizungumza.
Sijaona maombi kwa sababu ndio hiyo nachosema ni kwamba katika hii hatua awali huwezi ukajua wanachoomba nini kule. Na wanaomba kwa mfano labda wameomba prohibited orders, mazuio
Ya ligi au dabi.
vyovyote vile kwamba ligi isichezwe mpaka maamuzi yawe yamefanyika. Umeshaelewa? Sasa hatujajua ambacho wamekiomba. Kwa hiyo tukijua kwamba walichokiomba baada ya hizi taratibu zingine kukamilika, then sasa tunaweza tukazungumzia kwa kirefu.
Kwa na room ya kuzungumzia. E bwana, inawezekana nimejibu yote yale ambayo ulikuwa unajiuliza, na aliyejibu mwenyewe ni mwanasheria ambaye amebobea katika masuala ya sheria ya kisoka za kimataifa. Kwa Afrika Mashariki tunao watatu tu, bila shaka kuna kwa Tanzania tuko wako wangapi?
Mimi nafikiri hapa tuko mmoja na mwingine yuko
Yaani hapa uko peke yako Tanzania.
kuna wanafanya, namjua kuna tuko kama wawili ambao ni active, mmoja yuko Zanzibar ameanza. Kenya alumni tunao wengi kidogo ambao pia wanafanya na CAS. Uganda kwa Afrika Mashariki sasa hivi tuna arbitrators wawili, kwa maana mmoja amepata juzi Aisha, alafu Uganda yuko mmoja ambaye ni arbitrator anaitwa Donald Rukare. Kwa hiyo kwa ambao pia wamesoma chuo ambacho nimesoma mimi. Kwa hiyo kwa Kenya nafikiri alumni ambao wana practice wako wengi wengi kidogo.
Okay. Kwa Tanzania tuna mmoja, wakati Kenya wako wengi.
Uganda wako wengi pia, ni namba ni kubwa ukikompea na sisi. Sisi nafikiri ndo tumeanza, nafikiri active tuko wawili, lakini kwa maana ya waliosomea kabisa nafikiri wa pili ndio ametoka Zanzibar, anaitwa Mustafa Nasoro, nafikiri yeye ndo ameanza. Kwa hiyo tutakuwa na watu watatu.
Watu watatu, ongezeko kidogo. E bwana, nikupongeze sana kwa kile ambacho umefikia Tanzania tunawakilishwa na mtu mmoja, lakini naamini wengi tutaendelea kusogea sogea huko kwa sababu tuko karibu na mwanasheria hapa. Tutaanza na sisi kuvuna vuna baadhi ya vitu. Mimi naitwa Lugano Israel. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umefuatilia Like Media. Tumezungumza mambo mengi sana. Hapa ndipo ambapo unaweza ukaanza mjadala wako mara baada ya wanasheria kuzungumza vitu vya msingi sana kutokana na hili shauri. Mengi yanazungumzwa huko mtaani, lakini ukichukua kwanza la mwanasheria utaanza kujua kesi inaendaje, itaishaje na picha nzima inakuwaje. Tutaendelea kukuletea taarifa zaidi na uchambuzi wa kisheria na jinsi ambavyo mambo hayo yanavyoenda. Mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi. Subscribe channel hii basi uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa mapema zaidi kujua yaliyoko ndani. Lugano Israel nilikuwa na mwanasheria wa kimataifa katika masuala mazima ya soka na michezo mbalimbali, Peter Mshikilwa. Mpaka wakati mwingine, chao.